Vizuri.
Niko fresh.
Bwana, ukipitia pitia hapa kurasa za magazeti kuna hii issue ya wachezaji. Simba na nyie mmetuma kule wachezaji 9 mwabadilishe uraia wawe wa Tanzania. Simba amesajili wachezaji 12, si ndio?
Ndio.
Katika wale wachezaji 12 wa Simba wale wa kigeni, unafikiri katika hao wachezaji 9 ni nani na nani ambao wanaweza wakawa tayari kubadili uraia wao na kuwa Watanzania?
Sasa hii ni kama kwa jina naitwa Madega Junior. Sasa hii ni kitu ambacho kwanza ni cha pande mbili nachokiona mimi kwamba pande mbili kwa namna gani? Upande wa wachezaji wenyewe kama wapo tayari na upande wa klabu wenyewe kama hivyo ambayo washajipanga kwamba wako tayari kuwapelekea maombi. Sasa kwenye upande wa wachezaji tumesajili wachezaji kweli 12, lakini hao wachezaji 12 je, ni nani na nani ambao wako tayari? Kwa sababu sijaweza kuconfirm kwamba ni nani na nani ambao wameomba kitu kiweze kufanyika kwa upande wao wachezaji. Laiti kama ningepata ambao orodha ya wachezaji kwamba fulani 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 wangeweza na bado tungeangalia kwamba je, hawa watu je kweli wanaweza wakaweza kweli kutusaidia kwenye timu zetu za taifa. Yes, kwa mimi sijajua kwamba ni nani na nani. Laiti kama ningekuwa najua ningeweza kuwatolea ufafanuzi zaidi. Lakini kwa wachezaji ambao tuwachezaji sisi 12 sijamuona ambaye mchezaji ambaye kwenye timu ya taifa hawezi kukosa namba. Yaani sijamuona kwa sababu dirisha la usajili la mwaka huu kwenye sehemu yetu ya usajili asilimia kubwa wengi wamepatia viongozi wetu. Kwa hiyo sijamuona hata kila nikipiga hesabu zangu sioni ambaye mchezaji gani ambaye kwenye timu ya taifa aweze kupata nafasi. Ukimwangalia Charles Ahoua ambaye kwenye tetesi ambazo ninavyosema namba 10 bora kwa sasa hivi ambaye ndio mchezaji ambaye alochangia magoli mengi kwenye Simba Sports Club. Ukimwangalia Ateba the same, ukimwangalia Che Malone Fondoh kazi anayoifanya, ukitoa makosa yake madogo madogo ya kibinadamu, lakini ni mtu ambao ni mtu imara akiwa kwenye timu yetu ya taifa unaweza kusema sasa kwenye AFCON ya msimu unaokuja tunajua kabisa kwamba huyu mnini anatuletea changamoto kidogo kwenye mataifa mengine. Ukimwangalia Dibla Fernandez Mavambo ni namba 8 kwa sasa hivi kwenye timu yetu za taifa, sijamuona namba 8 ambayo kama mtu kama yule.
Kaka Mudathiri Yahya basi.
Mudathir Yahya, unajua watu wanashindwa kuelewa. Mudathir Yahya ni kweli mchezaji mzuri, lakini huwezi ukalinganisha mtu kama Dibla Fernandez. Dibla Fernandez ni mtu ambaye akikaa kwenye dimba. Hapana, sio mapenzi mzee. Ni ujue nikwambie kitu kimoja. Umemwona nani tumemtaja Mudathir Yahya. Mudathir Yahya ni box to box, si ndio? Lakini Mudathir Yahya sio kiungo mnyumbulifu ambaye anaweza akaitanua nini timu. Lakini mtu kama yes, kama mtu kama kwa sababu ile ni sasa wenzetu wanasema kwamba maji kujaa, maji kufanyaje, maji kupa, si ndio hivyo? Kwani mtu ambaye mechi hii anaweza akakupa kitu hiki, mechi inayokuja hawezi kukupa kitu kile kile. Ni ndio hao tunaweza kusema ni wachezaji wa mazoezi. Si umeelewa? Anaweza kakaa nje nimekerudi ndani mpaka aanze tena kuliwasha gari. Lakini mtu kama Dibla Fernandez ni mtu ambaye mpira kipaji. Kwa muda wote akikaa uwanjani kwanza una enjoy mpira wake jinsi anavyocheza. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye timu yetu mimi si ndo nakwambia mzee mwenzangu, wewe Dibla Fernandez huwezi kumweka na Mudathir bwana. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sasa hivi. Mimi nakwambia, amini ninavyokuambia ndugu yangu.
Madega, Madega. Madega.
Sio ushabiki.
Madega.
Mimi nakwambia wewe mfuatilie Dibla Fernandez akikaa uwanjani.
Madega.
Iko kitu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Madega. Madega.
Niamini ninachokwambia. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Sio ushabiki, ni kwa sababu gani nakwambia hivi? Wakati anaingia Dibla Fernandez, sawa, kwenye timu yetu sisi hakuna, kwa wenzetu na mazungumzo ya Yanga, hakuna mwana Yanga yoyote ambaye alikuwa amkubali Dibla Fernandez Mavambo. Kwa nini?
Au kwa sababu umemzoea Mudathiri kumuona kila siku.
Hapana, kwani hata Dibla sikaja dirisha kubwa hadi sasa hivi sishamzoea. Lakini angalia style play yake ya uchezaji na Mudathir, yani watu wawili tofauti. Si umeelewa vizuri? Mudathir yeye leo anaweza akakupa hiki, kesho anaweza akakupa kile. Wenyewe watu wa Yanga muda mwingine akikaa Mudathir sio mchezaji ambaye kucheza Yanga, lakini mechi inayokuja anaweza kalizima, maisha yakaendelea na sahau yote aliyopita. Lakini sio Dibla Fernandez, mwana Yanga sio mpenda Dibla, mimi nakwambia